Kwa tunaojua tunaweza kusema kwamba Al QISASU HAKI, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza, lakini wasiojua wanaona ni vitu vya kawaida, mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini sisi tunaojua tunaona hapa kama vile kuna vita ya chini kwa chini inayoendelea. Rasmi Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa Chamazi wametuma ofa ndani ya klabu ya Yanga, wanamtaka Walid Mzize, wengi hupenda kumuita Clement Mzize. Ofa yao ni nono kweli kweli, Azam FC ambao wamepeleka kwa Yanga. Bana, tunakupa hizi taarifa za moto kweli kweli. Awali taarifa zilienea kwamba ofa yao inahusisha mabadilishano ya mchezaji. Wamwambia Yanga kama wanamtaka Prince Mpumelelo Dube, wao wawape kijana Clement Mzize, kwa maana wanaamini yule kijana anaweza kwenda kuwasaidia. Lakini nilifanya mazungumzo ya kina kweli kweli na uongozi wa Azam FC, nilizungumza nao bwana, wakaniambia sio kweli, hatujawahi kufanya biashara hiyo, kwa maana Yanga na Dube sisi hatujui kinachoendelea. Kikubwa sisi tumetuma ofa ya pesa, na pesa ambazo tumezituma ni shilingi milioni 400 za Kitanzania kwa ajili ya kumpata Clement Mzize. Tunaamini backup ya Prince Dube inapatikana ndani ya Tanzania. Tulimaliza hivyo mazungumzo yetu. Karibu bwana michezo mwenzetu, mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli, na hapa ndipo nyumbani kwangu kwenye tetesi za michezo mbalimbali na taarifa za ndani kweli kweli. Niko na Yusuf Katalambula, lakini tunapewa nguvu na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Tunakwenda kuzungumza hapa juu ya uhamisho huu. Je, Yanga wataridhia kumtoa bwana mdogo ambaye kwa sasa anapanda kwa kasi kubwa kweli kweli? Azam amekomalia, wanasema huyu ndio mlisi mzuri kweli kweli wa Prince Dube, lakini mpaka sasa taarifa ambazo niko nazo, Yanga hawajajihusisha na kujibu hiyo ofa ambayo imetumwa na Azam FC. Yusuf Katalambula, mambo yako vizuri ha?
Rabbaika. Alhamdulillah.
Unaendelea vizuri eh?
Nipo vizuri.
Ndio, leo nimekuja na taarifa nyingine bwana za Azam FC kutuma ofa ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Unaweza kusema Azam wamepania kubomoa safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Ya Yanga.
Azam kuibomoa safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Ya Yanga.
Prince Mpumelelo Dube wamesema wako tayari kumwachia na mrithi wake anapatikana ndani ya ardhi ya Tanzania. Walid Mzize wanahisi ndio sahihi. Tuanzie hapo. Unadhani nini hasa ambacho Azam wamekilenga kwa Mzize, performance yake ama ile wanasema Waislamu nyinyi mnatamka vizuri kwamba al-Qisas ak.
Alkisasu hako. Klabu ya Azam FC kwa sasa hivi miongoni mwa vitu ambavyo wao wanahitaji kuvifanya ni kutafuta wachezaji wenye quality ambayo wanaweza wakawatoa wao sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Achilia mbali katika michuano ya NBC Premier League, mimi nalenga zaidi katika michuano ya CAF.
Ndio.
Mara kadhaa tumeiona Azam FC wamekuwa na consistency mbovu, kwa maana kutolewa hatua za awali katika michuano ya CAF Confederation Cup.
Yeah.
Hata ikitokea wakaambiwa kwamba watacheza hatua inayofuata, lakini bado wamekuwa wakitolewa. Pengine kitu ambacho kinafanya wao wawe hivyo ni wao kutokuwa na quality ya wachezaji ambao labda wamefanya vizuri katika michuano hiyo, kupelekea wao kuweza kufuzu kwenda hatua ambayo inayofuata. Ukiangalia mchezaji Walid ama Clement Mzize, wengi wamezoea kumuita hivyo, ana rekodi nzuri sana katika michuano ya CAF, kwa maana katika michezo ambayo amecheza amefunga magoli mawili, ingawa magoli amefunga katika hatua za awali. Nazungumzia goli ambayo amefunga El Merreikh home and away, lakini goli ambayo amefunga Asas Djibouti ana idadi ya magoli matatu.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia pia fomu yake jinsi anavyocheza katika baadhi ya michezo, tumemwona kwenye michezo ya Mamelodi Sundowns, lakini pia tumemwona kwenye mchezo wa Al Ahly na baadhi ya michezo mingine mikubwa.
Yeah.
Anaonekana mchezaji ambaye amekomaa, umri wake mdogo wa miaka 20, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya kana kwamba kama sio mtoto mwenye umri wa miaka 20. Kwa hiyo Azam FC kama watampata mchezaji huyo watakuwa wamefaidika pakubwa. Faida ya kwanza, watampata mchezaji mwenye quality ambaye pia atawafanya wao wasiingie ile hali fulani kwamba wachezaji wa kigeni wamezidi. Leo hii mfano mchezaji kama Faisal Salum.
Yeah.
Faisal Salum kwangu mimi yule ni level ya wachezaji wa kimataifa. Kama unakuwa na Faisal Salum bado anakupa faida pia ile idadi ya wachezaji 12 kuongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo kama anampata Clement Mzize basi kunakuwa na faida wao, wanaweza pia akatafuta central forward mmoja tu wa kimataifa alafu Clement Mzize akawa backup yao.
Ndio.
Athari hiyo tumeiona, wanao Young Africans, wanao Simba Sports Club, wanalazimika kuwa na central forward wawili, Simba na Koblan pamoja na Pao Marijobe.
Ndio.
Ukija Young Africans wana Kennedy Musonda, lakini wana Joseph Gede.
Joseph Guede.
Ya, kwa kama utampata Clement Mzize ambaye yule atakuwa anapata game time mara nyingi, nafikiri itakuwa ni faida kubwa sana. Na naamini kile ambacho amekifanya Jasmine ambaye ndo anamsimamia Clement Mzize, amehakikisha mpaka Faisal Salum anaenda klabu ya Azam FC, basi hiko ambacho kinazungumza pengine labda Jasmine amekiona kile ambacho kinafanyika kwa Faisal, labda pia mchezaji wake huyu anaweza akampigia debe kwenda pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa msingi wa swali lako kwamba je, Azam atakuwa amefanikiwa kumpata Clement Mzize, kwangu mimi na hapa 100% kama atampata basi atakuwa amepiga hatua, na naamini anaweza akafanya vizuri katika michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa.
Ndio, ni Yusuf Katalambula huyo leo amezungumza kwa weledi mkubwa kweli kweli juu ya Clement Mzize kutakiwa na Azam FC wana lambalamba kuoka mikate ya jiji matajiri wa kule Chamazi. Kubwa zaidi ni watafanikiwa kwenye swala la usajili, hapa watakuwa wamepata mchezaji wa ndani, yani mzawa ambaye mwenye kiwango bora na experience kubwa kweli kweli kwenye mashindano ya kimataifa akiwa na umri mdogo. Faida nyingine watamtumia kwa muda mrefu, lakini pia kijana na yeye atapata maokoto ya kutosha kweli kweli. Jasmine amechungulia fursa na ameona kuna uwezekano mkubwa pia wa nyota huyo kutumikia timu ya Azam FC na wao kutengeneza fedha za kutosha. Lakini turudi kwa Yanga ambao wao walimuokota, unaweza kusema ama walimfufua na kumchukua, lugha yote ile unaweza kutumia ili mradi tu iwe nzuri, kutoka kwenye boda boda mpaka leo hii kuwa mchezaji wa kutumainiwa kwenye safu ya ushambuliaji wa klabu hiyo ya Yanga. Je, kwa muda ambao amemtumia na kiwango ambacho anazidi kukionyesha siku hadi siku, ni sahihi kuondoka yeye ndani ya timu hiyo ama bado bwana mdogo inatakiwa endelee kusalia ndani ya klabu ya Yanga? Kwako Yusuf Katalambula.
Nikiangalia Young Africans naweza nikatoa mfano mzuri kwa klabu ya Manchester City.
Ndio.
Manchester City wana mchezaji anaitwa Cole Palmer. Huyu mchezaji alikuwa mara kadhaa alikuwa anaingia tu kwenye sub, yani first 11 alikuwa hayupo. Wakati mwingine hata katika wachezaji wa akiba alikuwa atazamiwi sana.
Ndio.
Alikuwa akiingia tu kwenye baadhi ya michezo, mfano kama mchezo wa Ngao ya Jamii msimu huu dhidi ya Arsenal, akaingia akaweza kupata ushindi.
Okay.
Yani hakuwa katika akili ya Pep Guardiola. Lakini leo hii tunamzungumzia Cole Palmer ambaye ameenda klabu ya Chelsea ambaye kwa sasa ana magoli 20 yeye pamoja na Erling Braut Haaland.
Ndio.
Kwa hiyo kuna makubwa ambayo ameyafanya akiwa na Chelsea, mara kadhaa amekuwa akipata magoli ambayo anafanya Chelsea waweze kupata pointi 3. Ukirudi kwa Manchester City hakuna kitu ambacho kimepungua kwa sababu wao ndo wanaongoza ligi, wao wapo nusu finali ya FA, wao wapo nusu finali ya Champions League.
Ndio.
Lakini ukija Chelsea, Palmer anafunga magoli mengi lakini bado haiwafanyi Manchester City waweze kumwaza Palmer kwa sababu tayari wana mchezaji kama Erling Braut Haaland ambaye anafunga, Phil Foden pamoja na wachezaji wengine. Kwa hiyo tukirudi kwa klabu ya Young Africans wakimtoa Clement Mzize ambaye hata idadi yake ya magoli sio mengi sana. Ni mchezaji mzuri lakini inafika wakati hauwezi ukawa na wachezaji wote uwe nao katika timu moja. Unamwacha mchezaji aende. Naamini Clement Mzize kama Young Africans atamwacha akienda klabu ya Azam FC atafunga magoli mengi sana, lakini sioni kwamba Young Africans eti kwamba watakuja kujuta kumwacha Clement Mzize, sidhani, kwa sababu bado pia wana ubora wa kuwajua wachezaji gani ambao wanaweza akawaleta na wakaweza kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kama ofa imekuja kwangu mimi nashauri Young Africans waichukue hiyo pesa, wamwache kijana aende. Na Engineer Said amekuwa mara kadhaa akileta wachezaji ambao wamekuwa na quality. Kwa sasa hivi atulize akili, kwa sababu mara nyingi huwa anakosea kwenye kuleta central forward. Wanachelewa kuclick kwa sababu Joseph Gede amechelewa, ingawa pia ana ubora wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanaweza wakamuuza kiasi cha milioni 400, wanaweza kaenda kupata striker mzuri na tukiona Young Africans akiendelea katika ubora wao. Wakati huo pia Clement Mzize naye akaenda kufanya vizuri katika Azam. Wenyewe tunasema win-win situation.
Ndio.
Yeah.
Ukitazama mwenyewe Mzize aliyojiwa na ndugu yetu mtangazaji mwenzetu pia kutoka pale Yanga TV. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Na wakati anahojiwa alizungumza vizuri kweli kweli, amesema chachu kubwa yeye kufanya vizuri ni mwalimu Gamondi, mara nyingi anampa moyo na yeye huwa anamuita future.
Future ya
Ni miongoni mwa watu ambao wanampa moyo kweli kweli. Huenda hii dhana ya kupewa moyo, shauku ya kupambana ndiyo inampa matumaini makubwa ya yeye mwalimu kumwamini na kuhakikisha kwamba anaweza kufanya kitu naye anafanya kwa kuto kumwangusha nane mwalimu wake.
mwalimu.
Unadhani akienda Azam kwa mwalimu Dabo anaweza pia akawa chachu ya yeye kijana kufanya vizuri, kwa sababu Kama huku mwenyewe amekiri kwamba mwalimu ndio anampa hiyo nafasi, akienda kule labda mambo hayatakuwa tofauti, mwisho wa siku tukaona labda si ule Mzize ambaye watu wengi walikuwa wanamtegemea.
Yeah. Sisco, ujue wachezaji ukifuatilia interview zao nyingi sana, kuna baadhi ya maneno hautakiwi kuweka manani, kwa sababu kwangu mimi hapa Clement Mzize, mtu wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa kumshukuru ni kocha Nasreddine Nabi.
Mwalimu, okay.
Ya, kwa sababu Nasreddine Nabi yeye ndo ambaye alipambana. Nakumbuka Mzize wakati anatolewa chini kuja juu, kocha Nasreddine Nabi alipambana kijana abaki, kwa sababu kuna baadhi ya test tulisikia kuna baadhi ya timu alitakiwa kwenda kwa mkopo, lakini kocha Nasreddine Nabi akasema huyu abaki hapa. Aliyekuwa anamsimamia alikuwa anaiona Yanga ni kubwa kuliko Mzize, akawa anaamini kwamba Mzize anaweza asipate nafasi ya kutosha, akawa anataka kumpeleka kwa mkopo. Nafikiri ilikuwa Mbeya City na timu kama Singida hivi ilitajwa, lakini kocha Nasreddine Nabi akasema huyu kijana muache, atacheza Yanga, atapata nafasi kama atapambana, lakini pia ataongeza pia CV yake na baadaye anaweza akauzwa akaenda timu kubwa kwa thamani kubwa.
Yeah.
Leo hii tunayaona. Lakini pia alivyokuja kocha Nasri na kocha Miguel Gamondi naye ameweza kumuonesha anafanya hivyo.
Miguel Gamondi, yes. Ndio.
Nafikiri kama atatoka kwenda Azam, bado pia Yusuf Dabo naye anaweza akamjenga kisaikolojia naye akafanya vizuri. Kwa hiyo kwa hilo naheshimu maamuzi yake, lakini kama mchezaji popote ambapo anaenda, nafikiri huko anaweza akapata chachu nyingine, labda anaweza kukutana na vijana wengine, anaweza kaenda pia akakutana na kitu kingine ambacho naye kikamotivate naye akafanya vizuri. Kwa hiyo kama ofa imekuja, basi biashara ifanyike.
Okay. Kwa jinsi ambavyo anacheza Azam FC mwalimu Dabo na Young Africans mwalimu Miguel Gamondi, unadhani Clement Mzize huyu kutoka kwa Gamondi kwenda kwa mwalimu Dabo anaweza akaenda akaonyesha kiwango bora kama anachoonyesha, kwa sababu ni walimu wawili kutazama pia akiwa uwanjani hawafanani kimbinu?
Yes. Yeah. Mimi naamini akienda Azam FC bado Mzize atakuwa bora, kwa sababu tunamzungumzia Yusuf Dabo ambaye akiwa Senegal, tukumbuke mchezaji Papiss Ousmane Sakho naye alitokea kwake, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na ubora sana wametokea kwake, lakini pia mara kadhaa katika walimu wake amefundisha sana wa vijana wadogo. Ukiangalia Clement Mzize naye ana umri wa miaka 20.
Yeah.
Kwa hiyo akienda kule bado kuna faida ambayo ataipata kutokana na ubora, kwa sababu miongoni mwa walimu ambao wanaamini sana vijana ni pamoja na Yusuf Dabo. Ukifuatilia timu zake nyingi ambazo amefundisha, average ya umri unakuta miaka 20, 23, 20, 23, 25 ndo mkubwa. Na Mzize ana umri wa miaka 20, basi kama atajiunga na Yusuf Dabo bado mimi naamini ubora wake utaendelea vile vile.
Ndio. Ni Clement Mzize huyo ambaye tunamzungumza hapa na dili lake la kwenda Azam FC. Azam FC tayari ameshakwisha tuma dili nono kweli kweli la milioni 400 kwa ajili ya kupata saini ya bwana mdogo ambaye wanaamini anaweza akawa future kubwa kweli kweli ndani ya klabu yao ya Azam FC. Wana lambalamba woka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Wakati tunazungumza dili la Mzize ya kwenda katika klabu ya Azam FC, wacha tukwambie tu kwamba tunakuwa nguvu kweli kweli na Tan Nice ni kampuni bora ya kuzalisha na kusambaza mapultebo mazuri ya kisasa yenye ubora wa hali ya juu. Waone wao bwana, yule kupatia kitu kizuri kweli kweli. Ofisi zinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Ukifika Mabibo Hostel utapelekwa mpaka kiwandani kwa ajili ya kuchagua bidhaa yako bora kweli kweli. Lakini kama haitoshi, bidhaa hizi bwana za pool table nzuri za kisasa zipo kwenye bei tatu tofauti tofauti. Ukifika ofisini mambo yatakuwa mazuri na utachagua bidhaa ambayo una uwezo nayo, maana bei pia zimetofautiana. Nyakati zote nilikuwa nami naitwa Nicholas John, lakini hapa sikuwa peke yangu, nilikuwa na dunda dunda na mwenzangu Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli kwenye football ya nchi hii na nje ya mipaka ya Tanzania. Itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa kwenye jamvi kubwa la michezo la Data Sports. Hakika no bla bla.